Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Unaambiwa Mwenyezi Mungu akikufungulia shani yako, akikufungulia baraka yako, ni ngumu sana mtu kuifunga, kwa sababu Mungu yeye ndio anajua ukamilifu wa kila mwanadamu na ukamilifu wa yule ambaye anamtaka katika muda na wakati sahihi kabisa. Ni ukweli usiopingika kwa Tanzania ukisema ni msanii gani kwa mwaka 2019 ambaye amefanikiwa katika umaarufu pia vile vile katika kipato, ukashindwa kumtaja Harmonize, utakuwa umefanya dhambi kubwa sana. Msanii huyu ambaye mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao wa historia kubwa kwake. Unajua ni kwa sababu gani? Usisahau tu kusubscribe hapo kwenye button nyekundu ili uwe wa kwanza kupata update na stori zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Lakini pia vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili upate notification zetu kwa haraka kabisa. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Utakuwa umetisha sana. Like na kucomment, wewe ndo mwanangu wa faida. Kwa mwaka huu Harmonize amekutana na maswahibu makubwa, lakini yote ni changamoto katika maisha baada ya kutoka katika lebo yake ya zamani na kuanzisha lebo yake mpya ambayo ameipa jina linalotambulika kama Konde Music Worldwide. Mashabiki na wadau wa muziki walikuwa wanamsubiri kwa hamu kubwa baada ya kuanzisha lebo yake hiyo. Ni kitu gani ataanzisha, na juu ya kazi yake ya muziki na ngoma zake zitakuwa zina kiki na kusimama katika rada ya muziki ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Harmonize hakusita, akafungua mgahawa wa Konde Mgahawa. Baada ya hapo akaachia ngoma yake ya kwanza ambayo ndiyo kama ufunguzi baada ya kuingia katika lebo yake hiyo mpya aliyoianzisha. Lakini yote hayo msanii huyo amezungumza dukuduku lake baada ya kuhojiwa katika moja ya media kubwa hapa nchini Tanzania ambayo inatambulika kama Clouds katika kipindi cha XXL, na hii ndio ilikuwa kauli yake kubwa ambayo imezua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, haswa kwa wale wadau wa timu pinzani. Nilikuwa nikimiss kipindi ngoma zangu zilipokuwa hazipigwi Clouds. Nilikuwa natamani kama hivi nikutane nanyi tupige story. Na heshimu misingi ya kibiashara, lakini nao tupo good. Hayo ndiyo yalikuwa maneno yake. Lakini msanii huyo ametoa wazi juu ya ujio wake mpya wa album ambayo ameipa jina la Bongo to Lagos, ambayo katika ujio wa albamu hiyo kuna wasanii wakubwa wengi wa ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, akiwemo msanii Jidenna kutoka Marekani mwenye asili ya Nigeria. Hii ilikuwa ni story ambayo inamhusu msanii Rajab Abdul Kahali almaarufu Harmonize. Na kukumbusha tu tena na tena, please usisahau tu kusubscribe hapo kwenye button nyekundu na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu kwa haraka kabisa. Like na comment, utakuwa ni mdau wa faida ambaye una support Kinagobaga TV hii ya kijanja. Langu jina mimi ni Chiwaga. Chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment.